Mwathani agocwo. Ndĩtagwo Reverend Ayub Mwangi. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ũmũthĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIC Ol Kalou Cathedral, ũrĩa nĩ mũciĩ mũnene wa askofu witũ wa AIC Nyandarua area. Na nĩ ngũhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũno kwĩ we ona kũrĩ bamĩrĩ yaku, tondũ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwarĩria ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre waritũha. Nĩ tũĩ mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ mũno mũno, mũtũrĩre ũgakorwo na mathĩna maingĩ, no twĩna gĩkeno mũno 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 nĩ gũkorwo Ngai witũ ndatũtiganagĩria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio matũkora. Na koguo ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩtũkũnyitanĩra na acirika aitũ arĩa othe megũkorwo magĩũka, arĩa megũkorwo makĩigua kuma ng'enda-inĩ na kũrĩa kũngĩ, twĩkĩrane hinya. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrenda hinya, na ngũririkanie atĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo nĩyo ngo yaku ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Kwa hivyo karibuni sana, Ngai witũ akĩmũrathime.
Tuombe. Bwana wetu, ni asante sana kwa sababu wakati mwingine umetupa tukaweza kusikia mausia yako. Tunaomba Mungu wetu ukanena mioyo yetu, na ili Bwana ukatuinua, na ukifanya hivyo sifa na shukrani ni zako. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu. Nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama unaniona unipungie mkono, haleluya. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu nimepewa nije katika kanisa hili la askofu, na ili tuweze kulisikia neno la Mungu pamoja. Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Wengine hawanifahamu. Naitwa Kasisi Ayubu Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amenibariki na mke mmoja na akatupea watoto wawili kama baraka zake. Kwa wakati huu nahudumu katika kanisa letu la AIC katika DCC letu la Pashenga, na huwa nahubiri nikiwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nikuwaletea salamu za mke wangu, hangeweza kuwa pamoja na sisi wakati huu, lakini alinipa salamu niwaletee, mwezi pokea. Pia nawaletea salamu za chairman wetu wa region Mama Nene, ambaye aliweza kuniongea na mimi asubuhi ya leo, na pia akaniletea salamu, umezipokea. Salamu za mwisho ni za katibu wetu Reverend Kenywa, ambaye pia aliweza kunituma na salamu na akaniambia nikifika nilete salamu zake, umezipokea. Asante, asante sana. Wakati nilikuwa ninajiandaa kwa sababu ya siku ya leo, Mungu aliweza kunipa ujumbe ili tuweze kuisikia pamoja. Na ujumbe wenyewe alinipa mada ya imani wakati wa magumu. Imani wakati wa magumu. Na neno hilo tutalipata katika kitabu cha Habakuk. Habakuk ni 3 mstari wa 17 hadi 19, na ninaomba kusoma. Maana mti hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu za mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi wala vipanda, hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Neno hili tunalolipata katika kitabu hiki Ni maneno ambayo yameandikwa na nabii wa Mungu Habakuku. Ni neno ambalo tunalijua sana kwa sababu kitabu hiki kina chapter 3 peke yake. Na tunapomjua huyu nabii mdogo kati ya wanabii wale wengine 12, tunamfahamu kama nabii aliyekuwa ni mtetezi sana. Na kitabu hiki kinajulikana kama ni mazungumzo ya moja kwa moja na Mungu. Habakuku ananena na Mungu moja kwa moja, wanaulizana maswali na majibu yanapatikana mahala pale. Na wakati huu ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu kulikuwa na dhambi nyingi katika nchi ya Yuda. Na Bwana akaona ni kwamba inafaa akamtuma mtumishi wake Habakuku, na ili akaendesha injili ya Bwana katika mahala pale. Lakini tunamuona Habakuku akimuuliza Mungu maswali magumu sana. Katika chapter 1 tunamuona akimuuliza Mungu maswali magumu, kwa sababu anamuuliza, Bwana, ni lini nitakapokuita na wewe unijibu? Ni wakati mgani? Nikiangalia vile mambo yanapoendelea, nikiangalia mahali ambapo nahubiri, nikiangalia wale ambao ninahubiria, nikiangalia mahali ambapo nipo, ninaona bado mashida ni mengi sana. Na Bwana, swali ambalo anamuuliza Bwana ni kwamba, Bwana, wewe Mungu wetu, utanisikia lini? Utaliondoa jambo hili wakati upi? Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ambayo tunaishi. Kuna wakati mwingine ambapo mambo yanakuwa magumu sana katika maisha yako. Wakati mwingine afya yako inazoroteka. Wakati mwingine ni familia, wakati mwingine ni uchumi, wakati mwingine ni shida hata za kiroho. Wakati mwingine mambo yanakuja katika maisha yako, bado unajiuliza, Bwana u pamoja nami kweli? Kweli Bwana nilisahaulika? Kweli jina langu bado halikumbuki? Bwana, ninaomba ukanisikia. Kuna wakati kama huo, wakati ambapo imani yako inajaribiwa, wakati ambapo unaona ni kana kwamba pande zote zinakusukuma. Wakati huo ni wakati ambao imani yako huzaliwa, na ni wakati ambapo imani yako inakuwa. Na nitaanza kusema kwamba kila mmoja hapa, nobody who is immune to problem. Kila mmoja hapa anaweza akapata shida kwa njia yake, anaweza akapata matatizo kwa njia moja ama nyingine. Hiyo sio kusema ya kwamba Bwana amekusahau, sio kusema ya kwamba Bwana hayuko pamoja na wewe. Ni wakati ambapo imani yako inakuwa, ni wakati ambapo imani yako inazaliwa, ni wakati ambapo wewe uko katika factory ya Bwana, anakutengeneza na ili ukaweza kustahimili mawimbi ambayo yanaweza kuja katika maisha yako. Juzi juzi nimepata shida kidogo. Mahali ambapo ninaishi hapana neighbor wengi, majirani si wengi. Na kwa hivyo kukawa kuna wezi waliokuja kwangu na wakaivunja mlango wa gari bila mimi kusikia. Na walipoivunja mlango ya gari, dirisha, that is dirisha, wakaingia kwa gari na wakaipola kile walichokuwa wanakitaka, wakakitoa kwa gari na wakaondoka. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Msichana wetu hakujua, aliamka mapema akatayarisha watoto, alipita pale, hakuona gari ikiwa imevunjwa. Mke wangu hakuiona. Mimi nikawa najitayarisha kuja ushirika, na wakati naenda kufungua gari nikapata mlango umefunguliwa, na nikawa najiuliza, mbona kweli nilisahau kuifunga gari? Lakini kwa nilipoitazama nikapata ya kwamba kioo cha nyuma kimepigwa, kuingia ndani pale mbele wameipora gari kabisa. Na nikawa najiuliza nifanye nini? Nikawa na shida. Na wakati ambapo wazee wa kijiji wa neighbor walipokuja, kuna mmoja alinena maneno akasema kwamba yeye anataka kuniambia ya kwamba wameiba, sasa wamefika kwa mchungaji. Even mchungaji is not immune to any challenge that you may face in your life. Tunapopatana na shida haya yote, lakini kati ya hizo, wakati huo mgumu, maandiko yanasema ya kwamba huo ndio wakati ambapo imani yako huwa inajaribiwa ili uonekane kama utazidi kumtegemea huyu Mungu, utazidi kuwa rafiki wa karibu, utazidi kufanya kazi. Kwa maana mimi nilikumbuka mtu mmoja kwa Biblia alienda akamuuliza Mungu, ulikuwa wapi Bwana wakati kule Roma watoto walikuwa wanauawa? Ulikuwa wapi wakati hiyo nduru ilisikika pale Roma, watoto wakiuawa? Akasema, nilikuwa hapa pale katika kiti cha enzi. Mambo mengi yanayofanyika na yale yanayokupata hayambadilishi Mungu kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Kile ambacho inakufanya ni kwamba imani yako wakati huu mgumu inapaswa kuonekana. Na kwa hivyo niko na pointi kadha ambazo ningependa tukaweza kuiona siku ya leo. Na ya kwanza ni kwamba imani sio kukosa shida, ni kumtumainia Mungu licha ya shida. Kwa hivyo si kumaanisha ya kwamba ukiwa na imani shida hazitakupata, lakini namaanisha kwamba hata wakati huo mgumu ni wakati ambapo unamwamini Mungu zaidi. Mtu mmoja alisema ya kwamba a good testimony, ushuhuda mzuri huja baada ya dhiki. Wale watu ambao they have a good testimony in their life, they have a story to tell. Wana ushuhuda wa mambo magumu ambao wamepitia, ili ushuhuda huo ukaweza kuonekana. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, maandiko yanasema kwamba Yesu mwenyewe alisema maneno haya: katika dunia mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yeye mwenyewe tunayemwamini anaielewa dunia hii, anaelewa shida ambazo tunapitia, anaelewa majaribu yanayotupata, lakini anatuhimiza ya kwamba hata yeye mwenyewe anazielewa, lakini anatuambia jipeni moyo, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hakuna majaribu yanayokuja katika maisha yako ya kumaliza, maana maandiko yanatukumbusha ya kwamba katika majaribu yale Bwana ataitengeneza njia yako ya kutokeleza. Katika majaribu yale Bwana atakupa uwezo, maana ametuahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi Moyo, usisumbuke zaidi. Amini Mungu maana anatuelewa. Mwamini Mungu maana anaelewa chochote ambacho unapitia. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Hakuna gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtoria Mwathani. Maandiko yanasema kwamba yeye ni rafiki wa karibu nyakati za taabu. Yeye ni rafiki wa karibu sana. Wakati ambapo unaangalia na unaona ya kwamba hakuna mtu wa kukusaidia, jua ya kwamba Mungu yupo, yupo karibu sana na wewe. Jambo hilo lingine ni kwamba Mungu bado yuko kwenye usukani. Mungu bado yuko. Warumi 8 mstari wa 28 unasema kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu huyafanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Mungu bado yuko kwenye usukani. Mungu yupo. Yupo katika usukani. He is in control. Yeye ako in control ya mambo yote yanayotokelezea, kwa mambo yote yanayofanyika, yawe mazuri yakionekana kwa macho ya mwanadamu ama yawe mabaya, yeye bado yuko katika usukani. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, ni wimbo wa Kikuyu na unanifurahisha sana. Ameimba anasema, ararĩria kĩgongona agakĩra atĩrĩrĩ, nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwona, nĩnjũĩ nĩwaigua atĩ nyuma gũkũ, no ndĩra Ngai nĩnjũĩ nĩwaigua. Anauga nĩnjũĩ kĩgongona, nimekuja nikiwa na shida, nimekuja nikiwa na matatizo, nimeleta familia yako mikononi mwa Bwana, nimeleta watoto wangu, nimeleta biashara zangu, nimeleta hali ya kifedha katika maisha yangu kwa madhabahu haya. Na anasema kwamba ninajua umeyasikia yale ambayo nimemwambia Bwana, na ninajua kwamba wewe ni shahidi ya kwamba kuna jambo ambalo nimemwambia Bwana, na ninajua ya kwamba Bwana akilitenda nitakuja kushukuru. Kwa sababu Kristo, ili uweze kushinda maisha haya, no nginya wĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai, tondũ no kĩo gĩgĩgũtetea. Hiyo ndio inaweza kukusimamisha wakati ambapo unahisi ya kwamba umefika mwisho. Kumbuka hauko peke yako, Bwana yu pamoja na wewe. Maandiko yanatuelezea kuhusu Yusufu, Joseph, yale yote aliyoyapitia, kurushwa kwa shimo, kupelekwa gerezani, kufungwa, mambo yale mengine, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na, in fact maandiko yanasema hata wakati alipoingia gerezani Mungu alikuwa pamoja na yeye, na Mungu alikuwa na mpango mzuri juu maisha ya Yusufu. Na tunaona ya kwamba tunapomalizia historia yake, the favor of God was upon him. Kile ambacho mimi hunifurahisha ni kwamba wakati ambapo Mungu amekukujia huondoa hata wakati mwingine haukumbuki zile shida ambazo umekumbana nazo katika maisha, kwa sababu wakati Bwana anakuja katika maisha yako, yeye huja na anatenda mambo mazuri. Kwa hivyo, regardless of any situation in your life, usisahau ya kwamba Bwana Kuwa milele na milele. Amina. Wakati mgumu huo, maandiko yanasema kwamba usikate tamaa wakati mambo ni magumu, lakini komaa katika imani. Usikate tamaa. James, Yakobo, nitaparaphrase here. Yakobo 1:2-5 nasema, hesabu ya kuwa ni furaha tupu mnapopata majaribu mbalimbali, mkijua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira. Usikate tamaa, komaa katika hali ya imani. Wakati mgumu, usijihisi upweke. Marafiki wanaweza kukutenga, hata familia, hata watu wako, lakini usikate tamaa, maana Bwana yu pamoja na wewe, yu pamoja na wewe. Usikate tamaa, kwa maana mambo mengine yanafanyika kwa utukufu wa Bwana. Wakati mwingine unaweza pata ya kwamba kuna shida, lakini Mungu anakutengeneza tu. Mungu anakutengeneza. Anataka uwe kiumbe kipya. Anataka uweze kuwa na stamina nzuri. Anataka uweze kuwa na mambo ambayo yatakusaidia. Siku moja nilikuwa na shida fulani katika utumishi, na nikaweza kumpigia baba askofu na nikamweleza, huwa anasikiza sana kwa makini sana, na nikamweleza juzi juzi tu, nikamweleza, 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 hakuwa ananijibu. Nilipomaliza aliniambia kwamba shida ambayo unapitia ama hiyo mambo yote umeniambia, nadhani yalistahili kuja miaka 10 iliyopita. Imechelewa. Ninaona ni kana kwamba wewe hata umeenda vizuri sana. Yale mambo unaniambia yangekuja miaka 10 iliyopita. Na kwa hivyo shukuru Mungu yamekuja wakati kuna nguvu na uwezo, unaweza stahimili. Kwa sababu wakati mwingine imani inajaribiwa, na inaweza jaribiwa na njia nyingine ambayo ni very painful. Lakini mtu wa Mungu, usikate tamaa. Wanasema kwamba kama vile dhahabu hujaribiwa na moto, hivyo hivyo imani yetu husafishwa kwa majaribu. Hivyo hivyo, kama vile tu dhahabu hupitia kwa moto ili ikaweza kuchomoka ikiwa nzuri, hivyo hivyo ndivyo imani yetu inavyojaribiwa, inavyooshwa kwa majaribu. Na wale watu ambao wamesimama katika imani hii, wale watu ambao wana ushuhuda, wale watu ambao wamenakiliwa katika maandiko, utapata ya kwamba kuna yale ambayo walioyapitia, ili yale ambayo yaliyofanyika yakanakiliwa hapa katika maandiko, ili na sisi tuweze kumwamini Mungu ya kwamba hakuna jaribu hata moja linalomshinda Mungu. Jambo la nne ni kwamba kumbuka yale Mungu alikufanyia hapo awali. Zaburi 77 verse 1 to 11 nasema, nitakumbuka matendo ya Bwana na nitakumbuka maajabu yake ya zamani. Hakuna mtu ambaye Mungu hajamfanyia jambo. Ninajua kwamba Mungu amekupigania. Ninajua kwamba Mungu amekuponya. Ninajua kwamba Mungu amekufanyia mambo mengine hapo awali. You must have a Nilitafuta rafiki nikamkosa. Kuna wakati mwingine nilitaka mtu wa kunisikiza nikamkosa. Lakini Bwana akaja. Bwana akaja, akaniondoa, akanitoa, akanisimamisha. Kama umewahi gonjeka, unapogonjeka una imani aliyekuponya atakuponya. Haleluya. Unapopitia mashida mengi, unapokosa rafiki, unajua kwamba I have a friend in Jesus. Nina rafiki mmoja ambaye atanisikiza. Na wakati mwingine unajipata katika hali ya Habakuku alijipata. Unamuongelesha Mungu ni kama ameketi karibu na wewe. Unamwambia Mungu, tazama sasa. Bwana, Bwana umeniachilia hivi. Bwana, Bwana nayapitia haya. Bwana, Bwana yamenipata haya. Kweli Bwana nimesahaulika. Sijui kama umewahi fika mahali unaomba, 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 ukaigua Mwathani takwarĩria. Unasikia kwa hakika Bwana amekuongelesha. Na wakati Bwana amekuongelesha hukupa nguvu, hukupa uwezo wa kuweza kustahimili yale mawimbi. Kwa hivyo wakati dhuruba zinakuja katika maisha yako, wewe kumbuka ya kwamba Bwana yuko katika mashua, hayuko mbali na wewe, ako karibu sana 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 zaidi, ako karibu na wewe zaidi. Wakati ambapo unajihisi mnyonge, mdhaifu, kumbuka aliye na uwezo na uponyaji yuko pamoja na wewe. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Hakuna. And I have a testimony. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Weka imani yako katika Bwana, kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yako. Ako na kusudi na maisha yako. Na no nginya ũgakinyanĩra ũrĩa Ngai endaga. It doesn't matter how long it will take, how many challenges you face on your way, because sometimes you feel rejected. Kweli ũiguaga, eh? Ukaigua nobody is interested to hear your story. Gũtirĩ mũndũ, yani you feel like I don't have a friend. Sometimes you think, where should you learn? And you find that there is nowhere you can learn as far as a normal life is concerned. Lakini mtegemee Mungu. Vita ni vingi sana katika maisha haya, na Mungu hakutuambia kwamba hazitatupata, lakini alituahidi ya kwamba atatutumia msaidizi, atatutumia msaidizi, msaidizi. Kwa hivyo tunapotembea, tembea ukijua kwamba ni kwa nguvu ya Bwana. Unapofanya kazi, fanya ukijua sio kwa nguvu yangu, kwa sababu maandiko yanasema kuna wale wanaotayarisha farasi, vyombo vyao vya vita, wakidhani ya kwamba wakienda vitani watashinda. Lakini maandiko yanasema kwamba ushindi wowote unaopatikana hupatikana kwa Bwana. Bwana ndiye anayetupa ushindi. Bwana ndiye anatupa ushindi. Bwana ndiye anatuimarisha. Bwana ndiye anatupa nguvu na uwezo wakati mawimbi ni mengi. Kwa hivyo wakati mgumu katika maisha yako inafaa Imani yako ikue. Ikiwa ni familia, pelekea Mungu familia yako. Na mwambie Mungu, wewe ndiye nilikuomba ukanipa familia, ndio hii Bwana. Nilikuomba ukanipa yale yote ninayo Bwana, ndio haya. Nilikuomba Bwana nikakulilia nipe mtoto. Nilikuomba Bwana unipe kipaji. Nilikuomba Bwana unipe kazi. Nilikuomba Bwana nipate mahali ambapo ninaweza kupata mapato ili nikaweza kujimudu katika maisha. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa magumu, ambaye ameniajiri hataki kuniona. Wale ambao I trusted, they cannot no longer trust me. Wale ambao nilikuwa nawakimbilia sasa problems hawataki. Wewe unalilia Mungu na unaambia Mungu, imani yangu iendelee kuimarika, imani yangu na iendelee kukua. Bwana, kama vile maandiko yanasema kwamba haya hizi vita nizipigane na nisimame imara. Hii vita isije ikaniumiza, isije ikanimaliza. Bwana, naomba ukaniimarisha nikasimama baada ya kupiga vita. Na mimi huwakumbusha watu sana wakati mwingine ya kwamba ninapopata vita katika maisha ama shida, kuna wazo ambalo hunijia na linanikumbusha kwamba ni mengi sana, ni vita vingi Bwana hunipigania bila mimi kujua. Yale tu ninayoyaona ni machache tu, na yamekuja ili imani yangu ikaweza kufanya nini? Kukua. Lakini yale Bwana ametupigania ni mengi zaidi zaidi zaidi. Yale unaona ni machache sana. Kwa hiyo usikate tamaa katika maisha haya. Imani yako ndiyo silaha. Haleluya. Yes. Imani yako ndiyo silaha. Na ndukaneyũrĩrie. Ndukaneyũrĩrie. Tigĩra Mwathani ambaye anasema I will fight on your behalf. Mimi ndiye nitakaye kukupigania. Imani iwe silaha. Know when to pray. Jua wakati wa kumpelekea Bwana mambo yako. Nokera Mwathani, hapo nimefika, mambo yamekuwa magumu. Yamekuwa magumu zaidi. Bwana nisaidie. Nisaidie. Ninapomaliza, juzi juzi pia hizi barabara nikawa kuna mtu amenigonga gari, hata ukitazama gari kuna upande ambao sijatengeneza vizuri, na tukaongea na yeye, nikamwambia mimi kile nataka tu ni moja, enda nitengenezee gari iwe vile ilikuwa. Akaniuliza ninatengenezewa gari wapi? Nikamweleza, nikamwambia wewe unifuate, nitakupeleka mahali ambapo huwa natengenezewa gari. Lakini baada ya kunifuata yeye alienda polisi. It was on a Friday evening. Akaenda polisi na akasema kwamba nilikuwa narudi nyuma nikamgonga mimi nikijuaga na nikapotea. Na kwa hivyo on Friday saa 5 hivi nikapigiwa simu na polisi na wakaniambia kwamba nahitajika katika kituo cha polisi. Na nikamwambia vile ilivyo kwa sasa siwezi kuja peke yangu, nitakuja lakini nitakuja baada ya masaa 2 ili nitafute mtu ambaye atanileta. Na nikapigia wakili wangu, rafiki yangu Nikamweleza yote, akaniambia ya kwamba kwa sababu umekubali, kwa sababu aliniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Naivasha. Akaniambia kwamba unahitajika katika kituo cha polisi cha Naivasha, room number 9, sijui aliita crime whatever. Nikamwambia nipe masaa mawili nitakuja. Nilipofika pale, sijui kama kuna mtu ambapo amewahi jipata katika mikono ya serikali. Nilienda vizuri, na nilipofika pale, sijui alisikia nimeitwa mchungaji kwa sababu kuna washirika wa kanisa letu la AIC Karagita niliwapata pale. Harĩa aikarĩte akiigua ndetwo mũtungatĩri. Sasa aliona hiyo jina mchungaji hiyo nĩrĩo kũndeca narĩo. Tondũ arũgamire kwata rĩu hĩndĩ anyitĩte ona ndĩte mũtungatĩri. Ona jina langu hapo analijua. Sasa akaniambia mchungaji yuko wapi? Nikasema niko hapa. Akanishika mkono, akanipeleka chumba kiliko pale. Akaniambia majina yangu, nikamwambia. Akaniambia kuna mahali mligongana na gari, nikamwambia yeye. Sikuwa najua kwamba aligojea tu hivyo. Ndaiguire ndanyitirwo haha. Na ni Saturday. Akanipeleka pale, si kwa cell, lakini kwa kachumba kanakuwa pale mahali ambapo majina yako yanakiliwa. Akaniambia kaa hapa. Hawataki kunipea ubi, hawataki kuandika jina langu, hawataki chochote. Wale wengine wanakuja wanaambiwa toa mshipi, toa kiatu, mimi siambiwi, niko tu hapo. Anakuja leo kile gĩatũma anitesa mũno nĩ mchungaji. Mchungaji anapigana, anagongana gari na anapotea. Nĩkwa arari na igũrũ na hinya mũno. Rĩu ũkona andũ othe metha mũtungatĩri nĩ ũrĩkũ, ngamenya nĩ niĩ. And I was mishandled kabisa kabisa. Akanduta ningĩ, akandwara na gũkũ nja, agacoka akanjokia, akanjĩra nimekupa masaa mawili. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, masaa mawili ya nini? Akĩnjĩra mlalamishi anasema upatiane 10,000. Cira ũyũ wĩke atĩa? Ngiuga ndikũruta, sitatoa, sitatoa. Rĩu hau nĩho honire mweke, tondũ nĩtakũrũrio no ũrũragio ĩ nĩgetha nĩ mũndũ nĩ ahumĩrĩte ũguo reke ndute 10 ici njĩke atĩa? Na sasa anakutisha, anakuambia ujue kesho wewe ndio utakuwa mhubiri wetu hapa. Arakwĩra atĩa? Niguo arakwĩra kesho ujue ni unatuhubiria wapi? Wewe ndio unatuhubiria hapa. Ngarigwo hũrĩre askofu ĩ. Wewe nĩ tũtagĩra mũno kwĩ askofu mathĩna maku. Lakini kasema wacha nitulie tu, wakati utakuwa kugumu ndio tutapiga. Sasa mimi wakati nilikaa hapo, kukawa sasa kuna watu wanakuja na wananijua. Na ndũrĩ wona ũndũ mũritũ ta ũcio, wĩ harĩa ũguo, andũ moka, mũtungatĩri karĩ kĩ? Nĩ kĩĩ gĩthire na mbere? Ni nini inaendelea? Ni aibu, by the way, ni aibu mbaya sana. Eh? Na hĩndĩ ĩyo ndanyitirwo ndakĩra gathuti, ndekĩra tai, o ũhana, ndathi tondũ mũtungatĩri nĩetwo. Baada ya kusumbuana hivyo, ndivyo aliniita. Na mzee tulikuwa naye sasa nikamwambia, kwa sababu andũ aya tondũ mangirie, wewe aranĩria nao. Wakaongea, wakaongea, wakaongea. Kwa neema ya Mungu tu. Base commander ni mshirika wetu wa kanisa la AIC Naivasha. Agĩũka agĩthikĩrĩria akiuga hapa, huu uongo uko hapa ni mwingi. Tondũ harĩa ngari ĩgũthĩirwo nĩ mwena. Na koguo korwo nĩ gũcoka gũcoka na thutha, ingĩgũthĩirwo gatagatĩ. Akasema wewe unakuja kutudanganya hapa. Agĩkũgwa ĩkũgwa ĩkũgwa, akiuga nĩ ma. Nĩ mbeca iria aronire anga nĩ cigũthiĩ gũthondekwo mbeca nyingĩ because it was around 5-7,000. Hĩndĩ ndarutirwo hau ũguo rĩ, hĩndĩ ndarutirwo hau. Sasa yule askari ambaye alikuwa ameni mistreat kule alikuja akaniambia, ndukirutie, si utoe tu 2,000. Ngiuga ona 10 mũtingĩndĩa. Mumenipotezea wakati, mumenihumiliate hapa. Na hĩndĩ ĩyo ĩndĩ ndũrĩ wona ũndũ mũũru, ndũrĩ wona ũndũ mwega ta hĩndĩ wamenya ndũrĩ mathĩna, ũihũragia kũihũria.
Ona, nikamwambia sasa kile sasa mimi sitaki mambo male mengine, nataka tu mniambie mbona mnataka kuniharibia jina? Mbona mnataka kuniharibia jina? Eke kweli, to make the story short, huyo mzee wa huyo askari wakati mambo sasa yalionekana ni magumu, andũ nĩ moka nĩ manjia kuga kĩ kĩambatire ciaikũrũkire, anyingĩririo ngari yarĩ Fielder KCV to CV 912F to ndingĩingĩrire to ndiamenya kuma na andũ itamenyete namba. Ngĩmenya namba na ngĩtũmĩra my wife ngĩmwĩra ingĩkinya nĩkwagwo ĩyo ngari nĩyo ĩkĩte atĩa, nĩyo yanjoya. Ilinibidi aende harĩa Ndarabĩ akĩngũrĩra nyama, niĩ nĩndigũtaga ngiri 10, akĩngũrĩra kanyama akĩnjĩra hiyo mambo ifanye nini ishi. Ndageragia gwĩciria nĩ kũnyuma, ndageragia gwĩciria maũndũ marĩa mangĩangora, ndageragia gwĩciria rĩmwe iria ingĩahũra. Na reke ngwĩre, you can imagine me calling in the morning, Sunday morning gwathirwo kanitha tondũ ndĩkĩ. It is total humiliation. Lakini katikati ya hayo yote Bwana lazima ajidhihirishe. Ngai nĩokaga na agakũrũga. Yeye ndiye mtetezi wa haki. Ũcio nĩwe agũtetagĩra. Kĩreciria ndũrĩ wabangĩrwo ũndũ Ngai witũ akaũhingia ũkaga gũkinyĩra. Ni wakati ni vile tu kujua, lakini ipo siku majaribu yangekuja yakiwa magumu sana, but God was there for you. He was there for you. Na hayo yote anayafanya kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani wakati wa magumu, tumesema kwamba imani sio kukosa shida, ni kutumainia Mungu licha ya shida. Mungu bado yuko kwenye usukani. Usikate tamaa, komaa katika imani. Na jambo la mwisho, kumbuka yale Bwana aliyekutendea hapo awali. Ninapomalizia, usisahau ya kwamba imani ndiyo silaha yako siku ya leo, ya kesho na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuimbe wimbo mmoja, huwa napenda kuworship kidogo na ambaye tuweze kuomba. Naomba tukasimama. Tiga wale mwana wa wokenuwirira thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ igũrũ maũndũ wĩ Ngai.
Tũgũgũtĩa mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩma mahinda maingĩ Ngai nĩtũgeragĩra ũgwati mũingĩ, lakini Bwana umekuwa pamoja nasi, umeinua nafsi zetu Bwana, umetupigania, umetutendea mema, mfalme wa ajabu, na ndio maana tunaweza simama siku ya leo tukasema wewe Abba wa Father umekuwa wa karibu nasi Bwana. Huenda tunapitia majaribu tofauti tofauti, kila mmoja namuweka mikononi mwako Bwana, ukamshindania, ukampa uwezo, ukamsimamisha Bwana, mawimbi yakiwa magumu katika maisha haya Bwana. Bwana, naomba Mungu wetu ukasimamisha dhuruba katika maisha haya katika jina la Yesu. Tuponye Bwana, tuongoze haya kwa jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Tupigie Yesu makofi.
Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Miriam, ndĩ mũcirika wa AIC Ol Kalou Cathedral. Nĩtwakena mũno nĩ service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twerwo hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ maingĩ, imani yaku nĩguo ĩrakũra. So God bless you so much and have a nice evening.
Kwa rĩtwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Benjamin Mwangi, ndĩ mũcirika wa AIC Ol Kalou Local Church Cathedral, na ũmũthĩ nĩ twakorwo na service njega mũno kũrĩa twahunjĩirio nĩ Reverend Ayub ũhoro wa ibuku rĩa Habakuk 3 kũrutia 17 nginya 19, kũrĩa twerwo tũkorwo twĩna imani, na ũrĩa ũragerera maũndũ maritũ noguo mũndũ athiaga akũrĩte maũndũ-inĩ ma kĩroho na imani yaku ĩkongerereka. Na ngũmũtigĩra hau na Ngai wa muoyo amũrathime.